Karibu tena wapenzi watazamaji, niwapakulie na kuwapasha yale ambayo yameweza kutendeka hii leo siku ya Jumanne, ni tarehe 22 mwezi ni wa Julai mwaka 2025. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kabla sijaweza kuingia kwenye mada kuu, niruhusu niwashukuru wale wote ambao mnazidi kunichangia ili niweze kupata matibabu, nirejelee ama nirudi kwenye hali yangu ya kawaida, kwa sababu mpenzi mtazamaji, niko na maradhi ya mgongo, mahala ambapo kuna some disc, mifupa kidogo hivi kwenye mwili imeweza kufura. Hizo disc zimeweza kubulge, zimeweza kufura, zinapaswa kuweza kurudishwa normal, na kipindi ambapo zimeweza kufura zimelalia mishipa ambayo inapitisha ujumbe kuelekea kwa miguu na kuelekea kwa akili na kuelekea kwa some parts of the body. So kipindi ambapo hiyo mifupa imeweza, yani kipindi ambapo mishipa imeweza kufinywa, unapata kwamba unaumwa. So nikiweza kuundwa, mpenzi mtazamaji, nitakuwa sawa na sitakuwa nalialia, sitakuwa nasimama, nitakuwa na keti, kwa sababu sasa hivi siwezi nikaketi, siwezi nikasimama sana more than 10 minutes, na siwezi nika atembea more than 100 meters. So mkinisaidia 100 yenu 200, itakuwa nimeweza kupiga hatua nipate matibabu. Kando na hayo, mpenzi mtazamaji, karibu niweze kuwapasha kwa sababu mko hapa, niweze kuwapasha yale yote ambayo yanaendelea kutoka kwa kona zote za taifa la Kenya. Wananchi wameweza kuamua na kamwe hawatarudi nyuma. Wananchi wameweza kuamua kwamba serikali hii na wale ambao wanaonekana wanasapoti serikali hii wataenda nyumbani na kamwe hawataweza kurudi nyuma kuwachagua viongozi ambao wanaonekana wanatetea serikali hii ambayo inawanyanyasa wananchi. Wananchi kusema ukweli wameweza kuteseka chini ya utawala wa Mheshimiwa Ruto, na wananchi inaonekana kwamba wamekwisha amua kwamba kiongozi yeyote mwenye anaonyesha ukarimu na ukaribu na serikali hii hataweza kuona muhula mwingine 2027. Kiongozi yeyote mwenye anaonekana anamtetea Rais Ruto, huyo ni adui wa wananchi. Ninazungumza nini mpenzi mtazamaji? Umaarufu wa Rais Ruto pamoja na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga unazidi kushuka katika taifa letu la Kenya, jinsi ambavyo uchumi umeweza kushuka. Uchumi umeweza kuharibika na umaarufu wa William Ruto na Raila Odinga unazidi kuharibika. Palikuweko na mazishi katika eneo bunge la Teso South, mahala ambapo mbunge wa eneo hilo Mary Emaase alijaribu kuwasilisha salamu za kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga pamoja na salamu za Rais William Ruto. Mary Emaase hakuweza kumaliza hotuba yake kama hajaweza kukipata kile ambacho alienda kukitafuta. Wananchi waliposikia kwamba wameweza kutumiwa salamu za Raila Odinga na William Ruto, walisimama na kuanza kupiga kelele. Number one, hawataki salamu kutoka kwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga mwenye amekuwa kiwika sana kutoka eneo la Western. Hawataki salamu za rais mwenye ni kiongozi wa taifa la Kenya sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza. Na ndio maana nikakwambia kiongozi yeyote mwenye anaonekana kwamba yuko na ukaribu, yuko anamtetea Rais William Ruto pamoja na Raila Odinga, viongozi kama hao hawataweza kuchaguliwa mwaka 2027 kwa sababu tayari wananchi wamekwisha amua kwamba serikali hii yote na wale wote ambao wanaonekana wanamsupport Rais Ruto watakwenda nyumbani ifikapo uchaguzi ujao. Kabla hatujaweza kusonga mbele, ninaomba uweze kupata kanda hii jinsi ambavyo mbunge Mary Emaase alikuwa anazungumza akijaribu kupitisha na kupenyeza salamu za Raila Odinga pamoja na William Ruto, lakini wananchi wakamuhekol, wakamfukuza. Yaani mpaka Mary Emaase anasikika akiuliza, kwani siku hizi hamtaki hata salamu za Raila Odinga? Anaambiwa kwenda huko na hiyo Raila Odinga.
Mahali jamii wameanza kujipanga kwa serikali ambayo inakuja. Sisi tumejipanga, tujajipanga? Tusipojipanga, unajua tutapangwa. Tumekuwa mahali, hata kuna siku tumekuwa na baba Bomet, watu wameshikana, baba amepeana ushauri. Alo, mnapokea salamu za baba? Mnapokea salamu za William Samoei Ruto? Nyinyi nilikuwa nataka niwaletee salamu, mmekataa baba siku hizi. Ala, nilikuwa nataka nilete salamu na niseme pia tuanze kujipanga polepole kwa serikali ambayo inakuja. Kwa haya machache, wacha nitoe mchango yangu, na mimi nimeleta pole zangu, na mimi sitaweka kwa hii beshi yangu, inaendana kwa familia direct. Nimekuja na shilingi yangu 10,000, na mimi nataka nipatie mwalimu mwenyewe. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mene mene tekel ni maandishi ambayo yameweza kuandikwa kwenye kuta zote na panda zote na kona zote za taifa letu la Kenya kwamba Rais William Ruto na wendani wake hawataweza kurudi mamlakani ifikapo uchaguzi ujao. Vile vile ni maandishi ambayo yameweza kuandikwa kwenye kuta ambazo ama ambayo yanaonyesha kwamba wananchi hawataweza kumsikiliza wala kufuata Raila Odinga. Imagine Raila ambaye alikuwa na kohoa, taifa nzima linamsikiliza. Sasa hivi akikohoa wananchi hawana haja. Sasa hivi akizungumza, hata akituma salamu, hata akituma na salamu wananchi hawataki kusikia. What happened? Why do you think Kenyans are very angry with these two people? Wakenya ni watu wa ajabu. Wakenya inaonekana wamekwisha amua kutoka pembe zote na kanda zote za taifa letu la Kenya. Si Kisii wameweza kuamua kwamba William Ruto na Raila Odinga wataenda nyumbani 2027. Hata Luo Nyanza ni viongozi tu ndio wanapiga kelele. Wananchi ambao tunateseka wanasema kwamba 2027 Kasongo na wendani wake wataenda nyumbani. Alafu kutoka hapo tutachagua serikali ambayo ni mzuri mpya. Kutoka eneo la Western, mahala ambapo Mary Emaase amefukuzwa, sitaweza kuongea kwa sababu nimekuwa nikiwaeleza kila siku kwamba pale Tawe movement inachukua mizizi, inashika mizizi. So serikali hii haitaweza kupata chochote. Mount Kenya hatuzungumzi. Northeastern part of Kenya, mahala ambapo akina Aden Duale wamekuwa wakisema kwamba watamuibia William Ruto kura, sijui wako na kura milioni zaidi ya 3. Pale hatuwezi tukazungumza kwa sababu wananchi peke yao ndio wanateseka. Maji hakuna, madarasa hamna, mahospitali hamna, watoto hawajaweza kuajiriwa kwenye kazi mbalimbali ambazo waliweza kuahidiwa. So do you think they will be stupid waende kupigia serikali ambayo haijaweza kuwafanyia kazi kura? Coast na hatuzungumzi. Coast wamekwisha amua na wao. So ninashangaa mahala ambapo Rais Ruto atakuja kupata kura, maybe kutoka Rift Valley, na sio kutoka Rift Valley yote, nusu ya Rift Valley ndipo atakuja kupata kura, na ni kidogo sana. William Ruto will be the first president ever in Kenya to rule for only one term and to go home. But ladies and gentlemen, kuna maswali ambayo tunajiuliza hapa. Acha kidogo niweze kujiseti kwa sababu nimesimama mpaka nimechoka na mgongo unaniuma. Kuna swali ambalo tunajiuliza hapa.
Unahisi ni kwa nini wananchi wameweza kuchoka na hao viongozi wawili? Just imagine Raila Odinga mwenye alikuwa anatua Western, Mluya, Waluya wote wanamfuata. Lero lero ni lero, lero lero li lero, inawezekana, leo ni leo. Watu wanamfuata wakiimba. William Ruto naye alikuwa anatua mahali watu wanamfuata, atawale ye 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 ye, huyu ni Ruto, wacha aongoze. Watu walikuwa wanamuona wanaimba, lakini sasa hivi William Ruto hatakiwi kuonekana, hatakiwi kuweza kuzungumza, amekuwa unpopular. Raila Odinga amekuwa unpopular. Why do you think? What do you think made Kenyans to hate William Ruto and Raila Odinga? Kama wewe ni mgeni, piga subscription niweze kukuchanganulia, niweze kukufafanulia, uweze kuyaelewa haya kwa undani. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, bonyeza kengele, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media, ili tuendelee kukua familia kubwa, tuendelee kujengeka, tuendelee kukaa na familia ambayo tunasemezana na kusaidiana hapa na pale. Asante sana wale Wakenya wote, kidogo chenu kidogo ambacho mnanitumia, kikubwa chenu ambacho mnanitumia, mimi ninapokea kwa moyo mkunjufu. Waswahili walisema kwamba kidogo kidogo hujaza kibaba, na ndio maana ninawaambia kwamba tuko karibu kufika mahala ambapo tulikuwa tunatarajia kufika, ili madaktari na wao waweze kufanya kazi yao nzuri. Karibu tuweze kusonga mbele. Why do you think Raila Odinga is unpopular and why do you think William Ruto is unpopular? Let us now start with Raila Odinga. Tuanzie Raila Odinga. Reason number one ambayo inafanya Raila Odinga amekuwa unpopular, watu hawataki kumsikiliza, ni kwa sababu unapata kwamba Raila sometimes anajifanya kwamba anapigania maslahi ya wananchi, kumbe anapigania maslahi yake. Anaweza akaandaa maandamano aonekane kwamba anawapigania wananchi ili gharama ya maisha iweze kupunguzwa, taxes ziweze kupunguzwa, mauaji yaweze kuisha, utekaji nyara uweze kuisha katika taifa letu la Kenya. Lakini once interest zake zimekuwa fulfilled, akipewa pesa huwa ananyamaza kimya. Kama sasa hivi aliandaa maandamano 2023, Wakenya tukaandamana, Wakenya wengine wakapoteza wapendo wao, lakini interest zake, mahitaji yake yalipoweza kutimizwa, alipoonyeshwa pesa, aliingia ndani ya serikali akatulia kama maji mtungini. Abductions bado zinaendelea, extrajudicial killings bado zinaendelea, matumizi mabaya ya hela bado yanaendelea, corruption bado inaendelea katika taifa letu la Kenya, cost of living, mafuta yanazidi kuongezeka bei, kila kitu kinazidi kuongeza bei, lakini Raila Odinga ameweza kushona mdomo. Anajua table manners kwamba kipindi ambapo umepewa pesa, umenunuliwa, haupaswi kuweza kuzungumza. So wananchi walikuwa na matumaini kwamba Raila Odinga ataweza kuwavusha kuelekea Kanani, ataweza kuwatetea, kumbe anatetea maslahi yake. Hayo mambo ya kuweza kuruka kutoka opposition na kuingia ndani ya serikali yaliweza kuwakasirisha wananchi, and that is the reason as to why wananchi hata hawataki kumsikia Raila Odinga. Number two, kuna wananchi ambao waliweza kupigia Raila Odinga kura na wakaamini kwamba uchaguzi uliweza kuibwa, na wao walikuwa wanataka tu Raila Odinga aweze kuingia mamlakani. Lakini Raila Odinga akasema kwamba sasa hivi tuko na rais ambaye ni William Ruto, wacha tuweze kumsaidia aweze kufanya kazi. Kile kitendo kikaweza kuwakasirisha sana wafuasi wa Raila, yani wafuasi wa Raila. Wengine wakasema kwamba Raila Odinga hajawahi kuwa serious, tunampigia kura anaacha zinaibwa, once amepewa pesa anatulia. That is reason number 2 ambayo iliweza kuwakasirisha wananchi mpaka sasa hivi hawataki kumsikiliza Raila Odinga. Number 3, Kuna sehemu ambazo zinalia kama Western, Kisii na maeneo mengine kwa sababu Raila Odinga aliweza kuingia ndani ya serikali, akapewa vyeo mbalimbali, akapewa maendeleo mbalimbali. Badala ya kuweza kugawanyana yale maendeleo kuelekea kwa sehemu ambazo zimekuwa zimemjali, kumpigia kura, sehemu ambazo amekuwa na wafuasi, akapeleka yale maendeleo yote Luo Nyanza. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa kitendo kile kikaweza kukasirisha wafuasi wa Raila Odinga kwamba sisi tunampigia kura na kuwa popular, then kutoka hapa akipata maendeleo anapeleka sehemu ambayo anatoka. Si mmeweza kuona mtu mwenye anaitwa Boni Khalwale akisema kwamba wao waliweza kutafuta serikali ya Kenya Kwanza. Raila Odinga akapita nyuma akapewa maendeleo, badala ya kuweza kugawia eneo la Western ambalo limekuwa likimsapoti, akapeleka maendeleo upande wa Nyanza. Vile vile mpenzi mtazamaji, Raila Odinga aliweza kupewa nyadhifa mbalimbali kama vile mawaziri, kama vile principal secretaries. Kuna sehemu ambazo hazikuweza kupata kama vile Kisii hawakuweza kupata, hawakuweza kubenefit kutoka kwa vyeo ambavyo Raila Odinga aliweza kupewa. And that is the reason as to why up to date Kisii hates Raila Odinga. Vile vile eneo la Western walisema kwamba cheo kimoja ambacho waliweza kupata kutoka kwa Raila Odinga na kura zao zaidi ya milioni 2 hakikuweza kutosha. Walikuwa wanataka mambo mengi. So tuweze kuvuka upande wa Rais William Ruto. Mbona wanamchukia Rais William Ruto? Number 1, Rais William Ruto amekataa kutimiza ahadi za kampeni. Kama vile atapeana kazi kwa vijana, kama vile atahakikisha mauaji yameweza kuisha, kama vile atahakikisha kwamba dams zimeweza kuundwa, maendeleo yameweza kufanyika hapa nchini kama vile kuunda mabarabara, watoto watasoma, pamoja na mambo mengine. Lakini as we speak, hayo mambo yote hayajaweza kukua. Hicho ndicho kitu ambacho kinawakasirisha wananchi. Number 2, there is a disconnect between the president and the people. Kuna utengano kati ya wananchi pamoja na serikali. Kwa nini? Serikali inaonekana kwamba wao wako na pesa wanakula wao peke yao, lakini wananchi wao wanaonekana kwamba wako kwenye maisha ambayo ni fukara, maisha ambayo ni hohehahe, maisha ambayo mambo kama vile mafuta yanazidi kuongezeka kila siku, bei ya gharama ya maisha inazidi kupanda kila siku. So kitendo kile kinaleta utengano kati ya serikali pamoja na wananchi. And that is the reason as to why wananchi hawataki kumsikia Rais William Ruto. Unanielewa? Number 3, siasa ambazo haziishi katika taifa letu la Kenya. Kile kitendo cha siasa ambazo haziishi katika taifa letu la Kenya kimeweza kuchochea mpaka wananchi hawataki kumsikiliza Rais Ruto. Kwa sababu kila saa kila saa siasa. Kila saa siasa. Badala ya kufanya kazi anafikiria tu siasa za mwaka 2027. Hicho kitendo kimeweza kuwakasirisha wananchi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Vile vile eneo la Western part of Kenya, wao wanasema kwamba wao ndio wako number 3 Kenya nzima in terms of popularity, in terms of votes. So kama eneo la Mlima Kenya lilikuwa limepewa deputy president, na wao 2027 walikuwa ni expect waweze kupewa hicho cheo cha deputy president, lakini inaonekana kwamba hawataweza kupewa. So na wao wamekuwa wakisema kwamba wamekuwa wakitumika kwa muda mrefu na ni wakati wao sasa hivi kuweza kujitegemea. So wakaweza kujiondoa kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Hawataki kutumika kama wafanyakazi tu, ila wanataka na wao waweze kupewa mgao wao. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Nimejaribu kueleza kadri ya uwezo wangu na uelewa wangu. Tupatane kwa kanda ijayo, majaliwa yake Mwenyezi Maulana. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wacha niweze kupata tama la maji kwa sababu ninasikia kwamba koo langu limeweza kukauka. Asanteni sana.